You have your Bible with you.
Uko na baba yako?
This is my Bible.
Hii ni Biblia yangu.
I'm what the Lord says I am.
Mimi ndimi ambacho Biblia inasema ndimi.
I have what the Lord says I have.
Niko na kila ambacho maandiko yanasema mimi niko nacho.
I can do what the Lord says I can do.
Naweza fanya kila ambacho Mungu anasema naweza nikakifanya.
Today I will be taught the word of God.
Leo nitafunza neno la Mungu.
I boldly confess, my mind is alert, my heart is receptive, and my life will never remain the same.
Ninakiri kwa ujasiri. Mawazo yangu iwazi. Moyo wangu wapokea. Na maisha yangu haitabaki sawa kamwe.
In Jesus' best name, amen.
Katika jina kamilifu la Yesu. Amina.
Turn with me in the book of John chapter 6.
Twende katika Yohana mlango wa 6.
There is something very interesting about this chapter.
Kuna kitu cha kupendeza sana katika mlango huu.
I will read without interpretation from verse 1
Nitasoma pasipo kurudiwa ili ya kwamba tukaweze kuokoa wakati.
so that we save time. Now the Bible says, after these things, Jesus went away to the other side of the Sea of Galilee, or Tiberias. And a great multitude following him because they were seeing the signs which he was performing on those who were sick. May God cause the nations to follow you this year because of the goodness of the Lord upon your life.
Amen. Amen.
I declare in the name of Jesus, at all cost, you must attract the world.
Natangaza kwa jina la Yesu. Katika uwezo wote lazima uvutie dunia.
You must attract your family.
Lazima uvutie jamii yako.
Those who underestimated you, let them know 2026, you must attract them.
Wale waliokuona chini wacha wakajue mwaka 2026 lazima uwavutie.
You must have something they need in the name of Jesus.
Lazima uwe na kitu wanahitaji katika jina la Yesu.
Listen to what the Bible says in verses 3.
Sikiza kile ambacho maandiko yanasema. Mstari wa 3.
And Jesus went up on the mountain, and there he sat with his disciples. Now the Passover, the feast of the Jews, one of it, was at hand. Jesus therefore, lifting up his eyes and seeing that a great multitude was coming to him, said to Philip, one of his disciples, where are we to buy bread that this may eat? May God give you a pastor who is concerned of you.
Mungu akupe mchungaji ambaye anaona mahitaji yako.
May God give you a pastor who is concerned of you.
Akupe mchungaji ambaye anaona mahitaji yako.
I pray that 2026, you won't fall into wrong hands.
Naomba 2026 hautaanguka kwa mikono mibaya.
The hands are just demanding. Nipeko, niendeeko, nifanyieko, niombeko, niinueko. Na wewe pia mwaka huu ukapatane na watu watakaoegeza ndani mwa maisha yako, watakaopendezwa na vipawa vyako, na what you are able to do, na tajriba yako, watakaopendezwa na mashauri yako.
Amen. Ndio.
Maandiko yanasema mchungaji Yesu akauliza, ni wapi tunaweza pata chakula?
Chakula
Wachungaji wengine wangeuliza, nitakula nini? Lakini huyu mchungaji ako concerned, anauliza watakula nini?
nini?
I pray that this year I'll feed you more than before.
Amen.
I'll feed you more than before.
Nitakulisha zaidi.
And this year, the grace upon Transforming Grace Ministry is creating job opportunities for this community in the name of Jesus.
Na mwaka huu neema juu ya kituo cha neema inapeana kazi katika jamii hii, katika jina la Yesu.
And this, listen to me, and this he was saying to test Philip,
Sikiza na hili, alikuwa anaongea kumjaribu Filipo,
because Jesus himself already knew that there was no food.
maana Yesu mwenyewe alijua hakukuwa na chakula.
So he raised this question to test Philip.
Aliuliza swali hili kuweza kumjaribu Filipo, uweze kuwa makinika
Be careful enough to know when it is the hand of God operating in your life.
kujua ni mkono wa Mungu unafanya kazi katika maisha yako.
Some of you, you are going through moments you are rebuking the devil,
Wengine mnaendea katika hali mnamkemea shetani,
when in real sense it is not the devil in your life.
alihali sio shetani katika maisha yako, ni mkono wake Mungu katika maisha yako,
It is the hand of God upon your life. That God may work on your character.
ya kwamba Mungu afanye kazi katika tabia yako, Mungu afanye kazi kwa kutulia kwako, Na Mungu akufundishe jinsi ya kumngojea, akaweze kufunza jinsi ya kuomba.
That God may work on your patience. That God may Teach you how to wait on him. That God may teach you how to pray. Sometimes when you see less than enough in your life,
Wakati mwingine unaona ya kwamba imetosha katika maisha yako, haimaanishi ya kwamba
it does not necessarily mean that the devil is striking you.
shetani anakupiga.
I repeat what my daughter Lynn has said.
Narudia kile ambacho Linda amesema,
All things work together for good.
mambo yote yafanyika kwa wema.
I want to repeat it again.
Nataka nirudie tena, mwaka 2006, chochote utakachopitia, iwe inapendeza ama haipendezi,
2026, whatever experience, whether interesting or not interesting, that you may encounter along your way, will be for the good.
ya kwamba utakutana kwa njia, itakuwa kwa wema, itakuwa kwa wema, itakuwa kwa uzuri.
Will be for the good. Will be for the good. Jesus tells the disciples, it pleased God that Lazarus dies so that they may know about the Son of Man.
Yesu anawaeleza wanafunzi, ilimpendeza Mungu kwamba Lazaro akufe, ya kwamba wakajue kuhusu mwana wa Mungu.
Mambo yote yatakayokutendekea katika mwaka huu yatokane kwa sababu ya swala ya kwamba Mungu anataka uone wema na fadhili zake.
Amen. Amen.
I'm yet to finish.
Nataka nimalize.
Philip answered Jesus, we have 200 denarii.
Filipo akamjibu Yesu, tuna shilingi 200.
Can only buy bread,
Inaweza tukanunua mkate,
but not bread that is sufficient for the 5,000 men.
lakini sio mkate utakaowatosha watu 5,000.
Those days, the census, they used to be taken on or upon men alone.
Siku hizo wale walikuwa na hesabu watu, hesabu ilikuwa inachukuliwa ya wanaume peke yao.
They used not to count children.
Hawakuwa na hesabu watoto, hawakuwa pia na hesabu wanawake.
They used not to count women. But you understand, in any congregation, women will always be many than men.
Lakini waelewa, katika umati wowote wanawake watakuwa ni wengi kuliko wanaume, watoto watakuwa wengi.
Children will always be many. It is only in Transforming Grace Ministry under Apostle Wycliffe Jackson that the grace for men to be many than women is high.
Ni katika tu hapa Transforming chini ya Apostle Jackson ya kwamba wanaume hapa wana neema kuwa wengi kuliko wanawake.
Ama muoni, ama muoni.
Hamuoni? Hamuoni?
Yani hii nyumba iko na neema ya ajabu. Niko na wanaume wa masuti tu zinakaa nyoka ya green. Mimi sijaongea kuhusu mtu, msiniweke maneno kwa mdomo.
Amen.
Sijaongea kuhusu mtu mwenye hura msimbemba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now, if they were 5,000 men and they had not counted women, and women were many, they had not counted children, and children were many, then they could be talking between 12 to 15,000 people.
Kama walikuwa wanaume 5,000 na wako wamehesabu wanawake, na wanawake walikuwa ni wengi, hawajahesabu watoto, na watoto ni wengi pia. Kwa hivyo inaweza kuwa watu 12,000 ama 15,000.
So Jesus raises a question.
Yesu analeta swali,
Where can we buy food?
tutalipata wapi chakula?
And the purpose of the question was to play about the intelligence of Philip.
Na kusudi la swali ilikuwa kucheza na akili ya Filipo.
But I love what Philip answers.
Lakini nafurahi kila ambacho Filipo anajibu.
Now listen to verse 8.
Sikiza mstari wa 8.
One of his disciples by the name Andrew, Simon Peter's brother,
Mmojawapo wanafunzi wake kwa jina Andrea, ndugu yake Simon Peter,
overheard the conversation between Philip and Jesus.
akasikia mazungumzo kati ya Filipo na Yesu, na akaingilia kati, akamwambia Yesu, Mwalimu,
And he intervened. And he said to Jesus, Teacher, there is a little boy here
kuna kijana hapa mdogo
with 5 loaves of bread
na mikate 5
and 2 fish.
na samaki wawili.
I repeat it in a common language.
Narudia katika lugha ya kawaida.
Come on, Jesus.
Yesu,
There is a little boy here with less than enough.
kuna kijana mdogo hapa na kila ambacho kitatosha.
He said, what can this do to 5,000?
Anasema hii inaweza fanya nini kwa watu 5,000?
In other words, what we have, nelinyeko.
Kwa vingine, kila ambacho tunacho ni matukano.
Tell your neighbor, neighbor,
Mwambie jirani,
don't underestimate God.
usiweze kumwona Mungu katika viwango chini.
You are more than enough.
Wewe ni zaidi ya kutosha.
You are more than enough.
Wewe ni zaidi ya kutosha.
This year, we are not going to look for the accountants from outside.
Mwaka huu hatutaenda kutafuta mhesabu kule nje.
We are going to take our boys and girls to college.
Tunaenda kuchukua wetu hapa katika kusoma, wasome hesabu,
They study the accounts to come and serve in the position of the accountancy.
kuhesabu na kutumika katika nafasi ya kuhesabu.
It is our year of numbers.
Ni mwaka wetu wa kuhesabu.
This year, we are registering a circle ya gari za kubeba watu ikipeleka Western.
Mwaka huu tunasajili sako. Amen.
Who used to call me small, tell them Apostle Wycliffe Jackson, I've sat under the grace of that man, and I can tell you the truth.
Ulikuwa unaniita mdogo, waambie Mtume Wycliffe Jackson akiwa chini, nimekaa chini ya neema yake na naweza kuambia ukweli, ametosha.
He is more than enough. Whatever thing you have, God works with the small.
Chochote ulicho nacho, Mungu anafanya kazi na uchache.
Kuaibisha vyenye nguvu.
Wakati unashughulika, anafanya kazi na vitu vidhaifu.
Anafanya kazi na vitu vidhaifu. Haijalishi familia umezaliwa, muna nyumba za manyata, manyumba za manyasi, milango ni za majampi, hamuna malazi mazuri kwa ajili ya watoto wenu, hakuna mtu amefanya harusi kwa boma lenu, lakini nakutangazia, something is being launched for you in the year 2026.
Kitu kinaanzishwa kwako mwaka 2026.
Let your community confess you are more than enough.
Wacha watu wakunywa kiu, wewe umetosha.
Kuna vitu unang'ang'ana navo, unang'ang'ana na ulevi, unang'ang'ana na imani, uko hapa, uko kwa waganga.
Amen.
Nataka nikuthibitishie leo ya kwamba you are more than enough.
Umetosha.
Start raising your faith concerning that little knowledge you have, that little certificate you have, that kibanda ya mboga you have.
Anza kuinua imani yako kuhusiana na ile akili ndogo uko nayo, ile certificate yako ndogo. Amen.
God is coming to magnify it, to order the steps of your feet.
Mungu anakuja kuongeza, kuweza kuelekeza miguu zako.
He was waiting for you to believe and to confess on your mouth.
Alikuwa anakungojea uamini na ukiri na kinywa chako, na kwanza hapo anaingilia kuweza kuongeza hatua zako siku baada ya siku.
And from there he comes in to amplify your steps. Day by day, they look at it. They are wondering, what are customers buying in Lillian's shop?
Wakaniangalia, wanashangaa, makastoma wananunua nini katika duka la Lilian?
I'm just about to finish now.
Nataka nitamatishe sasa, nataka nitamatishe.
Just about to finish. Listen to what the Bible says.
Sikiza kila ambacho maandiko inasema.
Yeah. The little boy with 5 loaves of bread and the 2 fishes.
Kijana mdogo akiwa na mikate mitano na samaki wawili.
This is what we need for the next level.
Hichi ndicho tunachohitaji katika kiwango kinachofuata.
Mjanisikia. That little understanding you have, it is what we need.
Kule kuelewa kidogo ambako uko nako ni kile tunataka mwaka huu.
This year, we need a website for this ministry.
Tunataka website kwa ajili ya kanisa hili.
Hamjanisikia? We need a website for this ministry.
Hamjaelewa. Tunataka utandawazi kwa ajili ya huduma huu.
Hamjanisikia?
Hamjaelewa.
Hamjanisikia? I can confirm it again.
Hamjasikia. Nataka thibitisha.
Gabriel is building something.
Gabriel anajenga kitu.
Gabriel is building something.
Analijenga kitu.
Makosa anaanza bila kunihusisha. Gabriel, mimi ndo kuhani wako. Na hata usiponihusisha naonanga. Make sure you involve me.
Hakikisha unameniweka na nyuma.
Mimi ndio kuhani wako mbele na nyuma. Believe in me and you will prosper.
Amen.
Second Chronicles 20:20. Believe in the Lord, you will be established.
Nyakati wa pili 20:26. Amini katika Bwana, amini manabii zake na utaendelea.
Believe his prophets and you shall prosper. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I want to finish now.
Nataka nitamatishe.
Verse 10, the Bible says, Jesus said, have the people sit down.
Mstari wa 12 inasema, Yesu akasema, wacha watu waketi.
Waketisha watu chini.
Waketishe watu chini.
In other words, let there be order.
Kwa vingine, wacha kuwe na mpangilio.
Be still.
Tulieni, tulieni, tulieni.
Be still. Be still. If only you can be still, you can be sure we are not outnumbered.
Kama unaweza tulia, unaweza kuwa na uhakika hawaja tushinde katika idadi.
We can face the challenge.
Tunaweza kumbana na changamoto.
Hamjanisikia?
Hamjaelewa.
If only you can be still, you can be sure.
Kama unaweza tulia, unaweza kuwa na uhakika hata kama watakuchukia, hata kama wamekulaani, hata kama wamekulaani, hata kama unasema utaoleka, utaoleka.
Katane bakusiena, hata kama wamekulaani, katane bakusiena, katane babolanga sholi teha tawe, ola teha. You are the one empowering their idea because you are rough.
Wewe ndio ambao unawapatia faida, kwa sababu wewe ni urafu, unapigana kila mtu, unataka kuhakikisha kila mtu.
You are fighting everybody. You are trying to prove every point. But if you can be still, I like it what the Bible is saying.
Lakini kama unaweza tulia na ipende kile maandiko inasema, ni Mungu mwenyewe anasema
It is God himself saying, be still and know that I'm the Lord.
tulia na ujue mimi ni Mungu.
If only you can be still.
Kama unaweza tulia,
Bibi ya Joshua amekuja kwangu akaona TV yenye unahitaji ufanye hivi macho ndio uone kubwa. Ameenda ameweka anaitwa Joshua wangu kwa pressure. Tuaka katika kitu kanakaa kaja hapa nipaie TV kama ya Apostle. Mama, viwango vina tofautiana.
Tutofautiana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Be still Wacha kwanza muocha ako kakienyeji for the time being.
Tulia Kwa wakati.
Tunabarikiwa. Hello? Watu wa Mungu, si ya kwamba sikuwa na pesa ya suti, nilikuanga nayo na nilivaanga suti, lakini nilikuwa sijawahi kaa smart kwa suti. Majira yamefika tu. Akina Isiko kaanza kusumbuka. Sometimes you are advised by people who are not practicing what they are asking you to do.
Saa zingine napata ushauri kwa watu ambao hawafanyi kila ambacho wanakushauri.
Akina Isiki hapa na ukutoi wanaanza tu kusumbuka. Apostle, hizi nguo zako ni nzuri but you need to upgrade. Ku upgrade aje? Na hiyo nguo wanasema ni upgrade. Ni nguo nimeshona na 15,000. Nguo kama za Ruto. Na nimeshona kwa sabuni. Tao, the best designer in place. Nguo ameshonesha 35,000. Suti ya kaunda mzuri imekauka hivi. Wanakataa tevaa nini? Suti.
Koti.
Nilikuwanga navaa, nikivata mke wangu mwenyewe anasema, unakaaje na wewe kwa hivi? Tunakaa ufananga isua.
Unakaa kumbe kumbe.
Lakini majira yanapokubali, vitu zinaanza kuingia in place. Mpaka wa leo mke wangu ameanza kugaa nguo zangu. Namwambia mama, si consult kidogo, hapana, umepita na hivi vitu, nisipokawa utarudi kuvaa hivi vitu tena. Mke wangu anachukua nguo zangu akibariki tu watu. Na anabariki mtu hata hatoshi. Na anamwambia enda uresize, enda uresize, enda uresize for Christ's sake. So that anasema lazima nibadilishe nini? Wardrobe yangu. Majira yanapokuja, wachana na TV ya pastor. Majira yanapokuja, na that's why sisubakanagi na Pastor Felix na pikipiki yake ya Aziza and Chief. Majira yanafanyaje?
Anakuja.
Mimi ukiniweka kwa hiyo pikipiki yake, kwanza naanzaga kuona accident. Ukinikalisha kwa pikipiki ya Pastor Felix naanza kuona nini? Accident. Lakini Bwana asifiwe. Na mimi pia niko na kitu kingine, nimeona nimechoka nako tu. By the way, kana shidaga parking. Sometimes nakuja hapa church kwa miguu. Lakini kuna kitu naona Gabriel akona anasema hapana. Now this is the right thing for me. And I'm trusting God. God makes everything beautiful in its time.
Mungu anafanya kila kitu kipendeze kwa wakati wake.
The only thing you need to do, be still and know that I am the Lord.
Au kitu tu ya kufanya, tulie na ujue kwamba mimi ni Mungu.
Nasikia kwa anga ya kiroho kama kuna watu wanaenda kushuhudia wema wa Bwana katika mwaka huu, kwenye ndoa zao, kwenye kazi za mikono yao, kwenye masuala ya afya, katika masomo, basi ni wale ambao wamekuwa watulivu uweponi mwa Bwana na wakajua kwamba Mungu ni Bwana.
Oh yes. Amen.
Can I repeat again?
Naweza rudia tena.
The Bible says Jesus took it.
Maandiko yasema Yesu akaichukua akawaeleza, wacha kuwe na mpangilio.
He told them, let there be order. In other words, be still.
Kivingine anasema tulieni, muache kelele.
Stop noise. My God communicates in a still small voice.
Ongea katika sauti ya upole, wacha kusikuwe na kelele, wacha kuwe na mpangilio katika ndoa hii, wacha kuwe na mpangilio na ubariki watoto wako, wacha kuwe na mpangilio na upatie kuendelea, wacha kuwe na mpangilio
Let there be no noise. Let there be order in this marriage. Let there be order. I will bless your children. Let there be order. I will give them excellence. Let there be order. I'll multiply your generation.
na uweze kuongeza kizazi chako, wacha kuwa na mpangilio.
Let there be order. I will help you if you can restore order.
Nitakusaidia kama unaweza weka mpangilio.
I repeat it again.
Nairudia tena,
In Psalms 133, verses 1, when brethren dwell together in a harmony,
Zaburi 133 mstari wa kwanza, wakati ndugu wanakaa katika umoja, Yesu hapo hapo akachukua mikate
Jesus therefore took the loaves and having given thanks, he distributed it to those who were seated,
na akiwa ameshukuru akagawa katika wale waliokuwa wameketi,
and it became more than enough
na ikawa zaidi ya kutosha
until they carried the surplus at home.
mpaka wakabeba zingine wakaenda nazo nyumbani.
He did one thing.
Alifanya kitu moja, hakuweza kemea shetani.
He never rebuked Satan. Mwaka huu hamtasikia mang'ang'ano ya mashetani hapa kwa hii madhabahu.
Mwaka huu
Tutamsifu Bwana. Saratani itaondoka. Tutamsifu Bwana. Watu watafunguliwa milango. We are above the standard ya kukemeana na mashetani.
Tumepita viwango. Amen.
Wagonjwa wataletwa in the presence of the Lord and they will live Healed.
Watawacha wakiwa wamepona.
We thank you, Father, for the reading of the Word of God as it shapes our foundation for this year.
Tunakushukuru Baba kwa kusoma neno lako inapochonga misingi yetu katika mwaka huu.
We commit ourselves with availability, a teachable spirit.
Tunajieka kwa kupatikana na moyo kufunzika.
Even as we pray all together, may this special grace that marks the beginning of this year and the love of God and the sweet fellowship of the Holy Spirit be with us all now and forevermore.
Tunapoomba pamoja, wacha neema hii ambayo inaanzisha mwaka huu na upendo wa Mungu na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele.
Amen.
Amen.
Take your seat in the presence of the Lord.
Mnaweza keti chini.
Take your seat in the presence of the Lord.
Mnaweza keti chini.
Hallelujah.
Amen.
Bwana ni mwema.
Amen.
Bwana ni mwema.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna mpendwa amekuwa hapa. Ananipenda sana. Na anapenda huduma huu sana. Ni mwalimu, anapenda huduma huu sana. Lakini amekuwa kazini kule mahali ambako ameajiriwa kwa shule ya Woria ya Kiislamu. Akaambiwa tunataka tukuongeze mshahara from 40 to 60,000. Alafu tukupromote nini? Madaraka. Bwana asifiwe.
Amen.
But you must accept to do us one favor. Lazima ukubali kusalimishwa, kusilimishwa.
Kusimilishwa.
Lazima ukubali kusalimiwa kutoka kwa Mkristo mpaka kwa Muislamu.
Islamu.
Jamaa akabadilisha dini kwa sababu tu ya mshahara ya 60,000.
1000.
What is 60,000?
60,000 ni nini?
Na anapata hiyo pesa, lakini utukufu umeondoka kwa maisha yake. Anapata hiyo pesa, lakini ushuhuda umeondoka. Anapata hiyo pesa na majanga yanampata, hawezi kufanya nini? Maendeleo. Ananiambia, Apostle, nifanye nini? Nikamwambia, patia Kaisari vilivyo vya Kaisari. Hapa kuna wadada walianza na 8,000 wakapandisha to 12. 8,000 and she was tithing.
8,000 na alikuwa anatoa fungu la 10.
Hello? 8,000 and she was tithing.
8,000 na alikuwa anatoa fungu la 10.
And she was committed to the work of God.
Na alikuwa amejitolea katika kazi ya Mungu siku baada ya siku, 12,000 siku baada ya siku, 25,000.
Day by day to 12,000. Day by day to 25,000. Today, she's earning 40,000 and she's still tithing.
Leo hii anapata 40,000 na bado anatoa fungu la 10.
It is less than your 60.
Imepungua 60 yako.
Hallelujah.
Amen.
But she's making growth and development with it
Lakini anafanya maendeleo na kuendelea nazo, maana ina Mungu.
because it has God. This year, do not allow anyone to compromise your faith.
Mwaka huu usifanye yeyote aweze kuchanganya imani yako.
Please, nobody should compromise your faith.
Tafadhali mtu asichanganye imani yako.
Ni kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kina kitu kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu.
Oh, kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Hakuna kitu kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu.
Uongo,
Hapana, nimekataa kabisa.
madharau,
Hapana, nimekataa kabisa.
masengenyo.
Hapana, nimekataa kabisa.
God is willing to bless us.
Mungu anataka kutubariki,
But this factor of compromising,
lakini jambo hili la kuchanganyika
it is the one delaying your miracle.
ndiyo inachelewesha muujiza wako.
Yesterday I was called somewhere to help a young pastor somewhere.
Jana niliitwa mahali kuweza kusaidia mchungaji mdogo mahali.
Yabere nani yetati fevere. You know the fevere?
Alikuwa anakunya
Ama mnahitaji kwa lugha yenu? Ile kinyesi ya mbuzi, ni mbuzi, ile ya round.
zimbiriviri.
Ile ya round. Mnahitaji kwa lugha yenu?
Zimbiriviri.
Simbi Simbilingili.
Zimbiriviri.
Jesus. Pastor Omulamba anieta ti fevere bwa.
Mchungaji kamili anapupu
Ti fevere.
pupu ngumu ngumu,
Haikuwa vitu gumugumu, vitu kinyesi ya mbuzi.
kinyesi ya mbuzi.
And excuse me, what is that is happening?
Nini linafanyika?
Nikamwambia, tell me the truth.
Nikamwambia nieleze ukweli.
Wibere shindu shomuntu.
Umeiba kitu cha mtu?
Ati hapana.
Mm-mm.
Okone ndo mkazi womuntu.
Umelala na mke wa mtu?
Ati hapana.
Mm-mm.
What was your most recent experience of late?
Mambo gani umeyafanya hivi karibuni?
Yambora yalanjira okhola makumbusho ewabo
Akaniambia aliitwa kufanya makumbusho kwa ya babu wake.
kakuka uwe, na ni yeye amefacilitate everything. Na kando na kufacilitate akaambiwa pia ahusike. Pastor mzima amekunywa nini? Manyasi. Akachanjwa wa nywele hapa hivi kisha kwa kaburi ya kukaa. Listen to me.
Nisikize.
There must be no relationship between the living and the dead.
Hapafai kuwa na uhusiano kati ya walio hai na waliokufa.
There must not be relationship.
Hapafai kuwa na uhusiano.
Pastor Felix, ukakufa. Naomba nikufe mbele yako mimi, maana mimi ni mzee. Kama Mungu atasaidia tukufe kulingana na age, mimi nikufe mbele yako. Wewe unizike, sio mimi nikuzike. Lakini ukichokoza huyu msichana utakufa tu. Maana maandiko yanasema na amelaaniwa yule mwanaume anayesababisha machozi kutoka kwa macho ya mkewe pasipo na nini?
Okay.
Na sababu.
Na sababu.
So ukisumbua Reverend Anne, shauri yako. Wewe tutakusafirisha mbio mbio. Tutumie matanga yako. Now listen to me. Kama nitakuja kukuzika pale kwa kaburi, kuna maneno nitatamka. Felix Mbayachi, tunakuweka hapa leo. Hii ndiyo nyumba yako, haya ndiyo makao yako, hapa ndipo utakapokaa kuanzia leo hadi wakati wa muamsho wa tarumbeta za malaika, wakati wa kurudi kwa Yesu Kristo. Sikutumi mbinguni, unaenda kufanya nini huko? Hapa ndo unapaswa kufanyaje?
Kukaa.
Kuishi. Hiyo ndio nyumba yako. Mahali pema peponi, umaiko huko. Tumeambia Felix aishi wapi? Hapa.
Hapa.
Na wakati Felix anaendelea kuishi hapa, si ndio? Manu wake akakuja kufanya nini? Makumbusho yake. I'm a psychologist. I studied psychology. In psychology we say, whatever you give your attention, you empower it to speak in your life.
Attention. Chochote unapatia mawazo yako unakifanya kinena katika maisha yako.
Umeipatia uhai. Hello? Now listen to me.
Nisikize.
Wakati nimefanya makumbusho ya Felix, nimeiamusha roho ya Felix. Wakati roho ya Felix imeamuka, kwanza number one, ita react kwa sababu imenipata nikiwa na agano lingine, japo nimelivunja. Agano la nani?
La Mungu.
La Yesu Kristo. Mnanipata? Yaani unapata Manu wa Felix ameokoka, lakini hajashikilia wokovu, anatembea kwa njia za nini? Za mikato. Ameenda kaamusha roho ya baba yake. Maandiko yanafundisha hii roho, hata kama ilikuwa roho ya shetani, haiwezi kwenda kwa shetani. Maana ikienda hell, shetani ataiweka katika what we call, katika jela yao yake ile ya kiroho. Pepo anapomtoka mtu, huyo pepo haruhusiwi kukaa kwa kampu ya shetani. The only way a demon inaweza kuruhusiwa kukaa kwa kampu ya shetani ni wakati imetimiza mapenzi ya baba yake. Lakini kama tunaifukuza ndani yako kabla itimize mapenzi ya baba yake, hairuhusiwi kuingia kule, maana itawekwa katika jela.
Jela.
Hivyo basi, wakati tumeamsha roho ya Mbayachi, maandiko yanafundisha anakaa katika anka ya kiroho akirandaranda, akitafuta pa kuingia asipate. Atakapoangalia nyuma apate mlango umefunguka ndani mwa Manu, anachukuana na mapepo wengine saba ambao ni wabaya kumshinda, wanakuja wanafanya makao ndani yako. Hapo sasa unasikia the end result ya Manu wa Mbayachi marehemu inakuwa mbaya zaidi kuliko hata vile ilivyokuwa na baba yake. Hapo sasa unaanza kusikia Manu anapolala anaanza kuona Mbayachi anakuja kwa ndoto zake akimwambia, tafadhali zaa mtoto uniite jina. Nisikilize, huyo mtu anayekuja kwa ndoto zako akisema umuite jina, sio shosho yako yule ulikuwa unajua, Sio mama yako yule ulikuwa unajua. There is a total disconnect between the living and the dead.
Kuna mtenganano kati ya uhai.
Huyo mtu anayekuja katika ndoto zako akisema ya kwamba umfanyie nini makumbusho, sio mama yako uliyempenda, sio baba yako uliyempenda, ni shetani mwenyewe amevaa mwili wa mtu ulipenda, ndipo akitokelezea ukuwe convinced kumwamini.
Penda.
Mimi nimetangazia mpaka watu wangu wakiwa hai, na wapenda na ninawaheshimu, lakini number one, hata japokuwa nakupenda, kama unakunywanga pombe sikuiti. Hata harusi huku kuja kwanza nitakuita aje? Na harusi haukukuja. Huku ni changi yako hata mahari, hata chakula nilikula kwa harusi haukuhusika. Kwanza waliniibia. Waliniibia pesa yangu ya harusi. Abashibanga bali abantu bali mwale kwa baloko no lufuyo. Bantu beba sasa wake na wake na kake. Joshua Nyasaye hoi. Walikula mpaka pesa ya viatu ya mama, ya harusi tu viatu. Pesa ya viatu 6000 mtu anaiba anakula. Hatu wananiregesha sijui kwa Shibanga clusters. Wakapote mpaka wazai imewapatia guilt. Wakiniona hivi kwa njia wanaangalia kando. But what am I saying? The alternative routes are costly.
Nasema nini? Njia za badala ni ghali.
Cheap is expensive.
Kitu cha rahisi ni ghali.
I wish you mwalimu angetulia, akubali Bwana ampeleke in his own processes. What if that was the Lord's testing of his faith? That after the moment of testing, God would lift him.
Ya kwamba baada ya kujaribiwa Mungu angemuinua.
My son, kama huwezi sikia mashauri yangu, I have nothing to lose if I can lose you. Because after all, ile kitu ulikuwa unakaa kanisani, kuna mtu mdozi anakalianga hapo. When God replaces you, he replaces you with a better person.
Wakati Mungu anakubadilisha anaweka mtu wa maana kuliko.
Hata kwa hiyo ndoa ukatoka, utashangaa. Kuna mtu ataingia hapo na huyu bwana wako atabarikiwa. Kuna mtu ataingia hapo na huyu mke wako atabarikiwa. Utaonako mavazi hujaiona. Nyenyekea, Bwana akusaidie na umwabudu Bwana.
Amen.
Mungu ni mwaminifu. Nisikilize. So ndio huyu mchungaji wakati aliniambia mambo yote nikajua, oh, this is now the thing. Umevunja agano la damu ya Yesu. Umerudisha Yesu katika msalaba.
Katika msalaba.
Na baada ya kumrudisha katika msalaba, agano ni kitu hatari, likareact. Agano limereact. Maana ndipo agano lifanyike, number one, linahitaji uungu, aidha shetani ama Mungu. Linahitaji kuhani, either Apostle Wycliffe Jackson ama mganga. Linahitaji madhabahu kama na haya ama shrine. Linahitaji mashahidi. Kuvunja hilo agano linahitaji pia dhabihu, linahitaji sadaka. Bwana asifiwe.
Amen.
So hizo vitu zote uziassemble ndio ukanushe hiyo maneno. Sio rahisi vile unafikiria. Umerudisha Yesu kwa msalaba na ni hatari. Dhambi zote zitasamehewa isipokuwa hii moja ya kumkufuru Roho Mtakatifu.
Roho wa Mungu
Nikamwambia wewe unaenda kukufa. Akasema pastor, hapana apostle, fanyako vile unaweza kufanya tu. Nikamwambia bibi yake nipe maji. Kanipea maji glasi moja, nikaibariki, nikampatia. Hapo hivyo akakunywa. Then tukaendelea kukaa naye hapo, tukaitisha chai, tukakunywa, tukapewa ugali, tukakula. Na hivyo after 3 hours akaniambia, mtu wa Mungu, acha natia nani hata mafui, nani hata mafui.
akatoa
Mungu akamsaidia akapuputu vizuri.
akapuputu vizuri.
Tifebere ikaisha. Please don't take the name of God for granted. God is willing to help you.
Usichukulie neno la Mungu kwa kawaida. Mungu anataka akusaidie.
Gabriel, if God has blessed you to this far, he can still bless you.
Kama Mungu amekubariki umbali, ameweza kubariki.
Change your ways, organize yourself, and trust God more.
Badilisha njia.
And God is able to do exceedingly abundantly above what you can think or imagine.
Imagine.
Things are working.
Vitu vinakuwa. Amen. Namsikii.
And that's why we are gathered here today.
Ndio maana tuko hapa leo hii.
Hatutajataka kuanzisha mwaka kwa kukemea mapepo. Even the devil himself knows he is not my business.
Hata shetani anajua yeye si kazi yangu.
He is not my business.
Hayuko katika kazi yangu.
The name of Jesus is my business.
Lengo la Yesu ndio kazi yangu.
The devil is not my business.
Shetani sio kazi yangu.
I have no time to rebuke him.
Sina wakati kumkemea.
My responsibilities were, whenever I mention the name of Jesus, every knee bows, every tongue confesses that Jesus Christ is Lord.
Jukumu langu ni moja. Wakati ninapotaja jina Yesu, kila goli litapigwa, kila ulimi wakiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
Hallelujah. And we decide this year, we will not start the year like anybody else.
Hallelujah. Na tunaamua mwaka huu, hatutaanza mwaka kama miaka mingine.
We will enter the gates of the Lord in this year with thanks and through his courts with the praises.
Tutaingia Lango ya Bwana katika mwaka huu tukishukuru na katika makao yake tukimsifu.
We are saying all together, it has been tough, but we have seen the Lord's faithfulness.
Tunasema pamoja, imekuwa ngumu, lakini tumeona uaminifu wa Bwana.
We have been insulted.
Unaweza kuwa umetukanwa, tumeitwa majina, lakini Bwana ametuweka.
We have been called names, but the God has still preserved us. Today we start this year by confessing on our mouth, Abba Father, thank you, our God, for your faithfulness.
Leo tuanza mwaka huu kwa kukiri na kinywa chetu, Baba mbinguni, asante kwa uaminifu wako.
Thank you, our God, for your faithfulness.
Asante Mungu kwa uaminifu wako.
You have been faithful to this church.
Wewe umekuwa mwaminifu katika kanisa hili.
There are people who left me because I was a small boy.
Kuna watu waliniacha kwa sababu mimi ni mtu mdogo, wakasema huyu mchungaji hakuna neno, lakini ni mdogo, hatuwezi keti chini kama mtu mdogo.
They say, this pastor is powerful, but he's a small boy. We cannot sit under a small boy. Some partners with my bishop
Wengine wakaunganika na askofu wangu katika jina wanapanda kanisa pasipo kunihusisha, na yule ndugu akuniambia, na wakatoka.
in the name of planting the church without involving me. That brother never told me. And they left. Walinyang'anywa kanisa. Maana moyo wa mwanadamu
Ni mdanganyifu.
Mungu akusaidie mwaka huu. Mimi hata siombei kazi, siombei nini, na kuombea tu. Neema ya Daudi katika hizi changamoto zote, Usisahau Zaburi.
Amen.
Usisahau Zaburi.
Amen.
Pastor Seth, Zaburi zako zimebeba chochote ambacho unataka. Mama, unanisikia? Saa hii usiombee ndoa za hao wasichana. Hata usitamke chochote kwa ndoa zao. Hiyo midomo impe Bwana sifa. Mwaka huu ni mwaka wa kumsifu Bwana na kufanya hesabu.
Amen.
Tutamsifu Bwana, kumwabudu Bwana na kufanya hesabu tu. Shimumbura hata. Emehana chimuno mulangele misatsa tsemilei, misatsa tsemilei.
Watoto wako hapa, wasichana, wanawake wazuri.
Mindu tsemisoro chefrife filei.
Nyinyi mko na vifua vizuri
Berenge besoro na khura sherifu na kolongoma.
na pia miguu inapendeza.
Heavy stuffs are coming your way.
Amen. Vitu vikubwa vitakuja kwenu.
My boys here, you are going to get ladies who are reasonable.
Wajana wangu mnaweza kupata wanawake ambao ni wazuri.
Now listen to me.
Nisikize.
We are deciding to start it in a special way.
Tunataka kuianza katika njia special,
In the way of thanksgiving.
katika njia ya kushukuru.
I thank God for what Pastor Anna has taken us through in the morning
Nashukuru kila ambacho mchungaji Ann ametupitisha asubuhi kuhusiana na kutoa shukrani.
concerning the issue of thanksgiving. There are only two areas I want to talk about.
Kuna tu mahali pawili nataka niongelee
About what thanksgiving is able to do.
kuhusiana na kila ambacho kushukuru kunaweza kukafanya.
God has been speaking to me this morning.
Mungu amekuwa akiniongelesha asubuhi hii.
I love your man of prayer.
Napenda vile unavyoomba.
I love how you do things.
Napenda vile unafanya vitu.
I love how you are committed to giving.
Napenda vile umejitolea katika kutoa.
But there is something you need to work on.
Lakini kuna kitu inafaa ukifanyia kazi.
There is an attitude you need to develop in you.
Kuna tabia inafaa ukuwe nayo.
Or what others call the culture that you need to give birth inside of yourself.
Utamaduni ambao unafaa uzalishe ndani mwako.
A thanksgiving culture.
Utamaduni wa shukurani.
The heart of gratitude.
Moyo wa shukurani.
When you show the gratefulness of God on your mouth, sometimes things are not working the way you want.
Wakati unaonyesha ukuu wa Mungu katika maisha yako. Wakati mwingine vitu havifanyi kazi vile unavyotaka.
They are not going the direction you want.
Haviendi katika mwelekeo unataka.
But you say, come on, God.
Lakini nasema, Mungu,
Irrespective of the fact that it is not interesting,
kando na kwamba kweli haipendezi,
I still hold on one fact.
bado nashikilia yote yafanyika kwa wema.
All things work together for good. I hold on what your servant Job says.
Nashikilia kile ambacho Job anasema.
When I look on my left, I don't see him.
Wakati ninapoona kushoto sioni, ninapoangalia kulia sioni, chini sikioni, na hata juu sioni kitu.
When I look on my right, I don't see him. Down, I don't see him. Even up, I don't see him. But something so unique about him is that he knows the way I take.
Lakini kitu cha kipekee kwake, anajua njia ninayoichukua.
I don't know about school fees or God, but I know you know the way I take.
Sijui kuhusu karo, lakini najua mahali nitapata.
My wife is a spiritual hornbill.
Mke wangu na kuongea sana, anaongea zaidi, anafanya kelele, lakini Mungu, nimemshauri imetosha, nimeongea kwa watu wake, lakini haifanyi.
She talks too much. She makes a lot of noise. But God, I've cancelled her enough. I've talked to her people, but it is not working. But today, I appear to the altar and I say, oh God, even though she's like this, you will know the way I take.
Lakini leo hii ninakuja kwa madhabahu na kusema, Mungu, hata kama ako hivi, unajua vile itakuwa katika mwaka ujao Ninakuuliza, chukua magoti yangu, chukua miguu zangu.
This year, in the name of Jesus, I ask You, take my feet. Take my feet. You who knows the way I take, lead me to the direction you like.
Wewe ambaye unajua kunipeleka, nielekeze kule unataka.
Some things may happen to be good.
Vitu vinaweza onekana ni vikali, vingine vinaweza onekana ni vigumu, lakini kwa sababu ya utukufu wako unajua kule ambako nafaa niende.
Some may happen to be bad. But for the sake of your glory, you who knows the way I take, take control of my shoes.
Elekeza miguu zangu,
Lead me the direction you want.
nielekeze kwa njia unataka.
Listen to me.
Nisikize maandiko yafunza,
The Bible teaches that in that hour of grace, when the multitudes were gathered, 5,000 men, Jesus took the bread, the 5 loaves of bread, and the 2 fishes.
katika wakati ule wa neema na wakati watu walikuwa wamejaa, watu 5,000, Yesu akachukua mkate, mikate 5 na samaki wawili, akaweza kuzinua juu, akatoa shukrani na zikatosha.
He raised it up. He gave thanks, and it became more than enough. If we can learn to give thanks to the small things God has done for us, then we will be walking under the open heaven.
Kama tunaweza jifunza kushukuru kwa vitu vidogo Mungu ametupatia, tutakuwa tukitembea katika mbingu iliyo wazi.
The only way to walk under an open heaven, open windows of heaven, and more supply is when we show gratitude to what God has given us.
Nataka utembee katika mbingu iliyo wazi, madirisha ya mbingu yamefunguka na utoaji wengi. Wakati unashukuru kwa kile Mungu ametupatia.
I thank God you are learned.
Nashukuru Mungu umesoma.
I thank God you have a good, well-paying job.
Nashukuru Mungu unalipa vizuri.
I thank God you are healthy.
Nashukuru Mungu una afya.
Have you ever thanked God for your wife?
Ushawahi shukuru Mungu kwa ajili ya mke wako?
Oh God, oriumno khubwibo abolanga sana nembola nabacheni niyetsekhalamwo.
E Mungu, asante kwa mke wangu, anaongeanga zaidi. Nikiongea na wageni anakuja katikati, anachukua mazungumzo hata kama ni yake, anakuwa yeye ndiye mwenyekiti, anaanza kuweka mawazo yake.
She takes the agenda as though it is her meeting. She becomes the chair lady. She gives all the opinions. Oh God, she is not in agreement with my mother.
E Mungu, akubaliani na mimi, ananina ndugu zangu, anapigana na dada zangu.
She fights my brothers. She fights my sisters. I've lost honor in the family because of my wife.
Nimepoteza kila kitu katika familia kwa sababu ya mke wangu.
But God, I appear to your altar with thanksgiving and praise on my lips to say that thank you, that though we were talkative, I am married, unlike my forefathers who died without a wife, who died without children.
E Mungu, ninakuja kwa madhabahu yako na shukurani na sifa kwa kinywa changu kusema asante. Hata kama alikuwa anaongea sana, nimeoa, na kama baba zangu ambao walikufa bila kuoa, walikufa bila watoto, na kushukuru e Mungu ya kwamba hata anaongea sana, mimi nimeoa, nimeoa.
I thank you, God, that though she talks too much, I am married. I am married. Though she talks too much, though I'm not comfortable, but if you check in the books of the people who are married, you will find me there.
Hata kama yaongea sana, hata kama sitoshe, lakini kama ukiangalia kwa vitabu kwa wale ambao wameoa utanipata.
If you learn to thank God for the feeble, feeble, feeble things, for the weak things in your life, for things that are not working out for good, God shall know that you understand that your peace comes from the Lord.
Kama utajua kushukuru kwa vitu vidogo vidogo, katika vitu dhaifu kwa maisha, kwa vitu ambavyo havifanyi kazi kwako, Mungu atajua. Mungu atajua ya kwamba unaelewa amani yako inatoka kwake, itakuwa na atasema wacha kutulie.
He shall come in place and he shall say, peace be still. Hello?
Alo,
Have you ever thanked God
ushawahi shukuru Mungu
for your husband?
kwa ajili ya mume wako?
Nyasaye.
Mungu, hata vile tu ametoka hapa hivi,
Katangala ya harulare. Emanyira tsiri khubukana nde Wamboi.
nimejua ameenda kukutana na Wamboi.
Obono bulamba.
Huu ni ukweli.
Omusatsa wanje ndamumanya.
Mume wangu namjua.
Shumunyala khupakho eshifirimbi khwa khumanya ta, ndamumanya.
Haufai kupiga firimbi ndio nimjua? Hapana, namjua.
Ndamanya harufu ye.
Najua harufu yake.
Ndamanya olusu lulwe.
Najua harufu yake.
Endi nende experience naye.
Nina mazoea na yeye.
Isa ino wali ali nende Wamboi.
Sahihi. Pale alipo najua ako na Wamboi.
Lakini kata kario Nyasaye
Hata hivyo Mungu, jina lako liabudiwe.
elira lyo litsomebwe. Bone bakhakhaba mufitabu fya bandu batekha.
Ya kwamba kama wanaweza tafuta katika vitabu wale walioolewa, nimo ndani, nimo, nimo.
Endimwo. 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 God will be surprised.
Mungu atashangazwa.
Amumburata.
Hamnisikii?
I'm teaching you the ways of faith.
Nawafundisha njia za imani.
God will be surprised.
Mungu atashangaa.
Nyasaye atsokhwikula likulu.
Mungu atafungua mbingu,
Nabora ipunda ichinjiro musatsa o.
alafu aseme punda ambaye amebeba mume wako iongee na yeye.
Ibola ine. Ababandi nabo muli muno.
Wengine mko hapa
Mwamenya alala.
mnakaa pamoja,
Nshitsura khonyangala omusatsa yakhutirakho ta.
lakini ukumbuki siku ambayo mume wako alikuguza.
Khutirwakho nokhulayi. Okundu kucheratsa kuchonyera nikukona.
Huku mtu kuna kuja tu kumechoka alafu kunalala,
Kukhutirakho ta.
hakuwezi kukuguza.
Wacheni waekeko wivu.
Okhutirwakho khuli very interesting.
Kuguswa kunapendeza.
Kata niyayanga majani,
Hata kama nachuna majani chai, hivi vitere vimepasuka pasuka, viko na chala, lakini akikuguza.
mukhono kwatikha kulikho amaka, lakini nakhutirakho shongela khumanya khandi manye banje kama bwibwa kama khundira khunda. I mean, so okhutirwakho khuli very interesting.
Kuguswa kunapendeza.
Mala ndola Martin uno mwana mukhali narurire khotsa 1 week khatora khandi khamalia ti ngomufuta,
Kana konda kana kuwa nyeusi kama makaa.
lakini lia khandi khaliakho khatsile khandi khatora khang'ang'a fwana shindu shindi fwana tsa shing'ang'a,
Anakaa tu nyang'au.
lakini bakhachera bakhekhala alala tsinyanga tsibili nibakhomera.
Wakisharudiana wakikaa pamoja siku mbili wananenepa.
Pastor sisi nakuombea sana.
Mchungaji, sasa nakuombea.
Ukhutirwakho is very interesting.
Kuguswa kunapendeza.
Uliza Isika kuambia hii maneno.
Wacha Isika kueleze.
Baba, kwa jina la Yesu, tunakuamini tunapoweka msingi wa maisha yetu katika mwaka huu.
Yes.
My goodness, inatisha pia ya kwamba mwaka unaofuata, mwaka wa uchaguzi Kenya, watu wanakaa kwa uoga, watu wanakaa kwa dhiki, watu wanakaa na anxiety imejaa kwa vifua, kwa sababu hawajui jinsi kunavyoweza enda kesho.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana wale wanapigiwa kura hawakubali kwamba wakianguka waende nyumbani, na wale nao wanapiga kura hawakubali ya kwamba hata wasiposhinda waondoke. Hivyo basi tunakuwa threatened, tunatiwa uoga wa damu, tunatiwa uoga wa umwagikaji wa damu, biashara kuchomwa, kuibiwa kwa biashara, watoto wetu kutumiwa vibaya. Lakini Baba, sisi tumepata ufunuo. Wakati wengine wanaanza mwaka huu kwa sherehe, wengine wanaanza mwaka huu kwa mambo yao, sisi tumeanza kwa ibada ya shukrani na sifa mioyoni mwetu na katika vinywa vyetu, tukisema Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, wewe ndio Mungu wa mataifa.
Yes. Ndio.
Ni wewe Mungu umeweka mipaka ya mataifa na ukapendezwa hili liitwe Kenya, na pia sisi tuitwe wa Kenya.
Ndio. Ndio. Wa Kenya.
Na kwa vile sisi ni makuhani, umetupatia jukumu la kukuwa walinzi wa nchi yako.
Ndio. Yes.
Hivyo basi tunapokupa shukrani kwa jinsi tumeuona uaminifu wako, twaliomba katika jina la Yesu, let Kenya be still.
Wacha Kenya itulie.
Let Kenya be still.
Wacha Kenya itulie.
Hakuna mtoto hata mmoja tutamwaga damu yake. Hakuna biashara tunaenda kuchoma. Hakuna maandamano ya kutumiwa vibaya, watoto maskini kutumiwa vibaya, wakati watoto wa matajiri wako kwa mashule kubwa kubwa wamepewa security. Yaani watoto wa serikali na watoto wa opposition wamewekwa katika vyumba vimoja, wamekuwa protected, wako katika shule moja, wanasoma mahali pamoja, na sisi tunapiganishwa na mababa zao. We pray in the name of Jesus kwamba kila Mkenya atakuwa na akili iliyo timamu, mawazo yaliyo timamu, moyo ulio timamu, nafsi iliyo timamu, roho iliyo timamu.
Tunaomba kwa jina la Yesu. Ndio. Oh yes. Timamu. Iliyo timamu.
Twatangaza kwa jina la Yesu, wale miungu, watu wasiomhofu Bwana wanaendanga, wanasiasa wasiomhofu Bwana wanaendanga, wanapeana sadaka huko, sadaka ya damu, ndipo akuje waumize mtoto wa mnyonge.
Ndio. Oh yes. Oh yes.
Twatangaza kwa jina la Yesu, katika majira ya 2026, those gods shall be disappointed.
Oh yes. Oh yes.
Those gods shall be disappointed.
Oh yes.
Those gods shall be disappointed.
Oh yes.
We lift the name of God upon the land of Kenya.
Ndio. Oh yes.
We lift the church upon the land of Kenya.
Yes.
And we declare all together as the family of God, it shall surely be well with Kenya in 2026 and in 2027.
Oh yes. Be well. 27.
Tunaaminia Mungu kwa ajili ya uchaguzi usio na kelele.
Oh yes.
Yaani watu wapigeko tu kura. Kama mtu kama mimi nilikuwa nimechoka, nilikuwa nimesema sitapiga kura. Kwa sababu yule tunapiganga kuweka akishaingia atakuja kufanya kazi na yule tulipiga tuondoe. Inamaanisha ya kwamba wameondoa udhamana wa kura yako. Sio kama mnanisikia watu wa Mungu.
Oh yes.
Nilikuwa nimefika pale nikasema kama kura yangu nimepiga kwa ajili ya mabadiliko, lakini mtoto asiye na hatia, Baby Pendo, anauawa kwa ajili ya kura yangu.
Jacob Juma anaenda anaacha mjane na mayatima. Chris Msando anaenda anaacha mjane. Yani mpaka saa hizi sasa mahali imefika, mtu akikufa Kenya, hata kama ni mzee, hauamini uzee umemchukua, unaamini huyu mkono wa mtu fulani umehusika. We pray kama kweli tunamwabudu Mungu katika kweli na katika roho, mara hii kwa jina la Yesu.
Tunaomba.
Kama kweli kuna watumishi wa Mungu ndani mwa taifa la Kenya ambao wanamhofu Mungu, hata kama hawako kwa ofisi kubwa, hata kama ni tudogo, tunakaa kwa vijiji Mathare, tunakaa Dandora, tunakaa Baraka, tunakaa Njiru, mahali panakaa pamedharauliwa, hawajui Karen iko wapi.
Ndio. Oh yes.
We pray sauti za uto tutumishi twa Mungu zisikike tu mbele za Mungu, na Mungu ainuke kama nyoka wa shaba, ameze tunyoka tungine tuote, tunyoka twa Farao tusifanye kazi.
Amen. Ndio. Ndio.
Hakuwezi kuendelea hivi. Halo?
Halo.
Kwa sababu hapo utasikia tu sijui ikifika mwezi wa 11 watu wanapanga kufanyaje? Kutravel. Na wanapanga kutravel kabisa. 2020 mtu anaacha kazi anaenda kabisa kwa sababu ajui nyuma kukwaje.
Kukwaje?
Inafanyikanga Gabriel, unapata tunatoka sasa Christmas tukirudi hatuna kazi. Why? Because there is political destabilization.
Tension.
Peace be still, Kenya.
Amani iwe Kenya.
I repeat it again as a God-fearing servant of God.
Narudia kama mtumishi wa Mungu.
Peace be still, Kenya.
Amani iwe Kenya.
I don't have to invite bishops here to do this with them.
Sitaki kuitisha maskofu hapo tufanye pamoja nao.
God is very personal with how he deals with the children of God.
Mungu ni wa kipekee vile anafanya kazi na wana wa Mungu.
May God hear your voice.
Wacha Mungu asikie sauti yako.
When Kenya stabilizes, you also stabilize.
Wakati Kenya inasimama, pia wewe unasimama.
When Kenya is at peace, your economy grows.
Wakati Kenya iko amani, uchumi wako unakuwa.
I'm going to scare. Hello.
Amen.
When Kenya is in a crisis, you lose your job.
Wakati Kenya katika shida, unapoteza kazi yako.
Investors will run away because there is too much noises.
Watu watatoroka. Maana kuna kelele.
People are taking advantage of the others.
Watu wanachukua wanaonea wengine.
But when there is peace in the land of Kenya, it shall surely be well with your income, with your children.
Lakini wakati kuna amani katika nchi ya Kenya, hakika itakuwa sawa na mapato yako na watoto wako.
Baba, kwa jina la Yesu, nainua mkono wangu wa kikuhani juu ya taifa la Kenya.
Yes, Father. Thank you. Oh yes.
Naomba katika jina la Yesu, kama nabii wako, pendezwa na sauti hii na ulete mtawala Yesu Kristo ambaye ni Prince of Peace in the land of Kenya to rule as the king in place.
Yes.
Thank you for what you are able to do in us and through us, in Jesus' name.
Asante.
Now somebody listen to me.
Nisikize.
How do you attract the miracles of God in your life?
Unavutiaje miujiza za Mungu katika maisha yako?
Because this year we purpose to walk under signs, miracles, and wonders.
Kwa sababu mwaka huu tunataka kutembea katika ishara, maajabu na maajabu.
How do we do this?
Unafanya haja haya.
Put thanksgiving on your mouths.
Weka kinywani chako shukrani.
Thank God for your marriage, for your husband, for your wife, for your children.
Mshukuru kwa ndoa yako, kwa mume wako, kwa mke wako, kwa watoto wako.
They are not performing well.
Hawafanyi vizuri,
But raise a thanksgiving service on your mouth.
lakini inua ibada ya sifa katika kinywa chako.
Learn to be someone who is grateful.
Jifunze kuwa mtu wa kushukuru.
You asked God to do something and he has not done to the optimum
Unauliza Mungu afanye kitu na hajafanya kufika kilele vile ulitaka,
as you may have expected. Consider that all things work together for good.
na ujue ya kwamba yote yafanyika kwa ajili ya wema.
There is something also, apart from the question I have asked.
Kuna kitu pia kando na swala ambalo nimeliuliza,
How do you walk in miracles, signs, and wonders?
unatembeaje katika miujiza na maajabu?
Or how do you walk under an open heaven?
Ama unatembeaje katika mbingu iliyofunguka?
It is when you become someone who is thanksgiving in nature.
Ni wakati unakuwa mtumishi ambaye ni wa shukrani.
I'm going to I repeat it again.
Haujapata. Nairudia tena.
Question number 2.
Swali la pili, unaidumisha aje miujiza ya Mungu katika maisha yako?
How do you sustain the miracles of God in your life? You asked God to give you a wife, to give you a husband, to give you a job, to give you a business, to give you a car.
Uliuliza Mungu akupe mtoto, kukupatia mume, kukupatia kazi, kukupatia biashara, kukupatia gari.
But today, that which you have, which you believe came from God, it is destructive In nature.
Lakini leo hii kila ambacho unacho, kile uliamini kilitoka kwa Mungu, Ndicho kinachokuharibu.
Yani tsikhabi tsa Nyasaye tsichachire khufwana kama vitu vya uharibifu.
Kwamba baraka ya Mungu imeanza kufukua kama vitu vya uharibifu.
How do you preserve what God has given you?
Unaviweka aje kila ambacho Mungu amekupa?
Listen to what the Bible says in the book of John chapter 11.
Nisikize kila ambacho maandiko inasema katika Yohana mlango wa 11.
John chapter 11.
Yohana mlango wa 11.
The Bible says, and I like it in verses 41 to 43.
Maandiko yasema, na napendezwa na mstari wa 41.
Hallelujah.
Inasema, maandiko yasema,
The Bible says, how do you bring back to life the original glory that existed in what God had given you?
unarudishaje kwa uhai utukufu wako wa mwanzo ambayo ilikuwa katika kila ambacho Mungu alikupa?
Because what you are having today in your house as a wife,
Maana kila ambacho unacho katika nyumba kama mke
it is not something you met at first.
sio kile kitu ambacho ulikutana nacho kule mwanzo.
Even the church you are attending today does not look like the fiery church you knew.
Hata kanisa unalienda leo hii hailingani na kanisa ambalo ulikuwa ndani moto.
What are you able to do to resurrect the glory of God?
Umefanya nini kuweza kuleta uhai utukufu wa Mungu, kuvutia utukufu?
To attract the glory, you give thanks.
Unamshukuru Mungu
Now, to resurrect the lost glory, listen to what the Bible says.
kuweza kufufua utukufu wa Mungu. Nisikize kila ambacho maandiko yanasema.
The Bible says, the friend of Jesus, Lazarus, died.
Maandiko yasema rafiki wa Yesu Lazaro akafa, na Yesu akaenda katika matanga.
And Jesus went to the funeral after he was invited.
Wakati alipoalikwa na wakati alifika pale, nionyeshe mahali mmemweka.
When he went there, show me where you have laid him. And when he came to the grave, Jesus wept.
Na wakati alipofika kaburini, Yesu akalia, na katika hali ya kulia akanena haya katika mbingu, na akasema, Baba, nakushukuru
And in the process of weeping, he raised his voice to the heavens. And he said, Father, I thank you because you have always heard me.
kwa sababu kila wakati umenisikia.
And he repeated again.
Na akarudia tena na akasema, Baba, nakushukuru kwa sababu kila wakati unisikia.
And he said, Father, I thank you because you always hear me. And he repeated again.
Na akarudia tena, na hata sasa hivi wewe unanisikia, wanisikia.
And that even now you are hearing me. You are hearing me. Jesus gave thanks to his Father God.
Yesu alishukuru katika Baba yake Mungu, na wakati mbingu zikafunguka na kaita jina la Lazaro, na Lazaro akafufuka.
And the thanks he gave opened the heavens. And he called out the name of Lazarus. And Lazarus came back to life. Father, I thank you that you've always heard me.
Baba, nakushukuru kwa sababu kila wakati umenisikia.
In other words, I am grateful of the things I've seen you do for me.
Kwa vingine ninashukuru kwa vitu nimeona ukinifanyia.
They may not be so fast.
Vinaweza kuwa sio vizuri, vinaweza kuwa sio kwa haraka, lakini naona maendeleo.
They may not be so quick. But I'm seeing the transformation. The process may be slow, but I'm seeing the changes.
Inaweza kuwa ni pole pole, lakini naona mabadiliko.
I thank you.
Na kushukuru na kulikuamini katika mtoto wangu, na ukamponya na kansa, ukamponya kansa.
I trusted you about my son, and you healed him of cancer. You healed him of cancer. Today, I thank you in advance that you are giving me a God-fearing wife.
Leo hii na kushukuru mbeleni. Yakobo, unanipa mke anayekuhofu, unanipatia kazi ilipaye vizuri, inafanya.
You are giving me a well-paying job. It is working. The secret is in gratitude.
Siri iko katika kushukuru.
The secret is in thanksgiving.
Siri iko katika kushukuru.
If you embrace it, receive your miracle.
Kama unaweza kupatia mjiza wako, kama unaamini pokea, wacha ianze kufanya kazi kwako, kwa sababu ya ule udogo udogo ambayo nashukuru Mungu kwayo.
If you treasure it, receive your miracle. Let it begin working for you. Because of the small, small things that you are thanking God for. God, in the name of Jesus, though I do not have a house, though I have no income to build, but at least you have favored me.
Mungu, kwa jina la Yesu, hata kama sina nyumba, hata kama sina mapato leo hii, hata hivyo unanipenda.
My Father has given me a portion of land.
Baba amenipatia kashamba.
Receive thanks and glory.
Shukuru Mungu.
You that ordered that step, you can also order another step that you can supply me with every necessary resource that I can be able to build in the name of Jesus.
Wewe ambaye unaamrisha hatua, unaweza amrisha hatua zingine, unaweza nipatia na chochote ambacho nataka, ambacho naweza jenga katika jina la Yesu.
I believe somebody angeamini hili neno na ufungue kinywa chako ya kwamba Baba, kwa jina la Yesu, japokuwa sina ndoa, lakini kuna tumaini ndani mwangu ya kwamba ninaweza kuoleka.
Mtu anaweza amini. Yes. Yes.
Mtu hajanisikia. Nina tumaini ndani mwangu ya kwamba nyumba hii inaweza kupona. Narudia tena katika jina la Yesu, siri ilikuwa kupitia kwa kutoa shukrani. Nimelaaniwa, nikaumizwa na watu wa ukoo, na kwa sababu ya hiyo kifafa kikakuja kwa maisha yangu.
Nimesoma, I hold 3 professions, lakini najikula kula ulimi, najiponda ponda ulimi.
Nimesoma.
Nimepoteza 5 relationships. Napata wasichana warembo wasomi, tunaanza kudate. Nafikiria kwamba kupitia hapa huyu atakuwa mke, atakuwa mama watoto wangu. Wakati nimewapeleka kwa hoteli pale Jamintas Paradise Kakamega, kifafa kinanishambulia nikiwa kwa meza, naanza kuponda ponda ulimi wangu kwa meno. Sina mtu ambaye ako understanding, ambaye anaweza kunipa first aid, aniweke kijiko kwa mkono ama hata niombee.
Oh yes.
Hivyo nitaponda ulimi ubondeke bondeke, damu imejaa kote, nimejikocholea, nimetoa pofu kwa mdomo.
We thank you. Oh yes. Ndio. Oh yes. Mercy God.
Kwa sababu ya hiyo, wasichana wa watu wanaanza kuondoka kwa maisha yangu, na ninapoamuka kutoka kwa hiyo hali, napata kwamba nimepoteza memory.
Oh yes.
Nitakaa miezi 2, miezi 3, kama nimesahau vitu, sikumbuki kama kuna kitu napaswa kuwa ninafanya, yani memory imepotea. Japokuwa mimi ni mhubiri, ninaitwa hapa na pale kwenda kuhubiri, lakini ninapofika kule nasahau hata vitabu vya kusoma. Nisikilize mpendwa, I took the grace of God and I knelt down, nikafungua kinywa changu, nikampa Bwana shukrani ya kwamba Baba nakushukuru, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ya kwamba japokuwa nina kifafa lakini niko na hewa bado inaingia kwa mapua yangu na kwa mdomo, na hii hewa sio ya baba na mama yangu, hii hewa sio ya anko yangu, hii hewa sio ya brother zangu, ni hewa ya Mungu, ni hewa ya Mungu wa agano, ni hewa Mungu ya Mungu anayewaonea watoto wa watu huruma.
Kapiga magoti. Oh yes. Ndio. Oh yes.
Hivyo basi ninakushukuru kwa sababu japokuwa last time nilianguka nikachomeka matako kwa moto, sikufariki dunia.
Oh yes.
The other time nilianguka, nikaumia mkono nikagwarwa. The other time nikaanguka, kifafa kilinipata nikiendesha pikipiki, nikaanguka River Lusumu, nilikuwa choked, yes, lakini sikufariki dunia.
Oh yes.
Japokuwa nimejigonga kwa posti ya stima na gari yangu ya Ractis, hiyo miaka kifafa kikanipata kikanishambulia nikiendesha gari, bado Bwana ulinipreserve.
Oh yes. Asante.
Hivyo basi ninakushukuru na kuomba katika jina la Yesu, ili mradi hii hewa inaingia kwa pua zangu, inamaanisha ya kwamba una malengo na mimi.
Bless. Thank you.
Ninapoinua sifa na ibada za shukrani mbele zako, Baba, na wewe pokea malengo yangu, yaimarisha malengo yangu, imarisha maono yangu, saidia vipawa vyangu, saidia malengo nilionayo kwa maisha, katika jina la Yesu.
Thank you, Bless God. Enlarge the
Mungu akapendezwa ya kwamba amekutana na mtu ambaye anapatiana sadaka ya shukrani licha ya kuwa hajapona, lakini anapatiana sadaka ya shukrani licha ya kuwa ako na kifafa, lakini haendagi kwa waganga.
Father, give take remember
Ikaupendeza moyo wa Mungu, akafungua mbingu, akakemea kifafa, akarestore my memory.
ibada ya shukrani Bwana. Nasema Baba na Baba, kumbuka
Today, kando na kwamba Mungu ameniponya kifafa, pia amenipa mafuta na nguvu na uweza wa kuwaekelea wenye vifafa mikono wakipokea uponyaji.
life
Maana Mungu anapokusaidia anakufanya kuwa kisima ambacho kupitia kwacho na watu watakuja kuchota kwako pia, wachote uponyaji, wachote mashauri, wachote msaada wa Bwana katika jina la Yesu.
Thank you, Lord. Father, bless. I believe what power of
Nalikushauri mwanangu, mwaka huu unapoanza, jifunze kumshukuru Mungu kwa vitu vidogo vidogo ambavyo amekufanyia.
Jesus. Baba, nakuhitaji, nakuhitaji Baba, nahitaji kushukuru. Asante, asante Baba, asante Mwokozi, asante, asante asante asante
Unatoka kwa jamii ambayo imejaa uchawi, imejaa anasa, lakini licha ya kuwa uchawi iko, walikuroga ndio, lakini bado umeendelea. Wamekuroga ndio, lakini Bado umefanikiwa.
Baba, Asante kwa kuwa kwa asante kwa baraka zako Baba, tunakuinua, tunakushukuru Baba, wewe ni mwema, Baba, unatosha
Walikuroga ndio, lakini bado umepenya. Walikuroga ndio, lakini bado umesaidika. Ikiwa huyo Mungu unaweza kumshukuru na umwamini, basi hatua iliyoko mbele zako ni kubwa, na anaenda kuifanikisha, anaenda kuregesha utukufu wako katika jina la Yesu Kristo.
Asante
Mtu chukua sadaka zako za shukurani hapo ulipo, zishike kwa mikono, anza kutamka maneno ya shukrani. Bwana amekuregesha pamoja na mume wako, Bwana amekuregesha pamoja na mke wako. Japokuwa mjaenda mbali sana, lakini hiyo urejesho ni ishara ya kwamba Mungu ambaye amewasaidia kurejeleana pamoja ana nguvu na uweza wa kutenda zaidi ya jinsi mtu anaweza fikiria. Abakazakataraba. Mchungaji wa hapa, chukua sadaka yako kwa mikono, mshukuru Mungu kwa ajili ya safari ya miaka 4 ambayo tumetembea kama huduma. Kama unaweza kumshukuru. Kuna watu walijiunga na sisi wakatuacha kwa sababu sisi ni watoto wadogo, wengine wakatutusi, wengine wakadharau, japo tulisimama na wao, wengine tuliwatoa kwa jela, wengine walikuwa wamefungwa na vifungo vya shetani, tukawaombea wakasaidika, lakini bado wakatufanyia madharau. Lakini licha ya kuwa hayo madharau walitufanyia, kanisa la Kristo halijafunga na linaendelea kuimarika katika viwango vya juu. Kama unaweza kumshukuru Bwana, basi anaenda kutuinua katika kiwango kingine cha mbali. Naona mbingu zinafunguka juu ya maisha ya watoto wa Mungu kwa sababu ya sadaka ya shukrani. Naona watu wanatembea chini ya mbingu zilizofunguka, zilizo wazi kwa sababu ya shukrani. Namuona mama ambaye amefura miguu, hayuko kanisani humo, but I see her, she's in Kawangware, because I can see the streets, I can read from the streets. Daktari, ripoti ya daktari imeshindikana kuhusiana na miguu hii. Chukua sadaka yako ya shukrani, mshukuru Bwana kwa ajili ya afya, itume kwa ajili ya kazi ya Mungu, upokee uponyaji wako katika jina la Yesu. Nenda ukafanye maendeleo, maana Bwana amependezwa na moyo wa shukrani katika nena kwa sadaka zako za shukrani. Bariki watoto wako, bariki mke wako, taja jina lake, bariki watoto wako. Unapofanya hivyo, Bwana anaanza kurejesha upendo wa kwanza. God is restoring the first love, the first submission, the first availability, the first commitment, the first teachable spirit in your marriage. The Lord is restoring accountability, responsibility, and things are starting to work out for good. Kwa sababu ya ibada yako ya shukrani, naona vifungo vya shetani, vifungo vya wachawi na waganga na maadui wa Mungu vinapata kukatika katika, vinapata kukatika katika, vinapata kukatika katika, vinakatika sasa katika jina la Yesu. Yes, Lord. Yes, Lord. Somebody get me my daughter there. Get my daughter. Snyder, please. Get her to me. There is a word for her. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema Yesu. Huyu Mungu,
Yu mwema,
huyu Mungu,
yu mwema,
huyu Mungu.
Yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema.
Hallelujah. Huyu Mungu ni mwema.
Yu mwema.
Huyu Mungu ni mwema.
Yu mwema.
Huyu Mungu ni mwema.
Yu mwema. Yu mwema Yesu, yu mwema.
Huyu Mungu ni mwema.
Yu mwema.
Huyu Mungu ni mwema.
Yu mwema.
Huyu Mungu ni mwema.
Yu mwema.
Haleluya.
Yu mwema Yesu, yu mwema.
Ewe Mungu.
Yu mwema.
Oh Mungu.
Yu mwema.
Huyu Mungu ni mwema.
Yu mwema.
Haleluya.
Yu mwema Yesu, yu mwema.
Huyu Mungu ni mwema.
Yu mwema.
Popote alienda alitenda.
Yu mwema.
Huyu Mungu ni mwema.
Yu mwema.
Haleluya.
Yu mwema Yesu, yu mwema.
Oh, huyu Mungu.
Yu mwema.
Huyu Bwana Yesu.
Yu mwema.
Huyu Mungu.
Yu mwema.
Mwema.
Yu mwema Yesu, yu mwema.
Huyu Mungu.
Yu mwema.
Huyu Mungu.
Yu mwema.
Huyu Mungu.
Yu mwema.
Hallelujah.
Yu mwema Yesu, yu mwema.
Hallelujah. Huyu Mungu.
Yu mwema.
Huyu Mungu.
Yu mwema.
Mungu wako ni mwema.
Yu mwema. Yu mwema Yesu, yu mwema.
Huyu Mungu ni mwema.
Yu mwema.
Huyu Mungu ni mwema.
Yu mwema.
Huyu Mungu ni mwema.
Yu mwema. Yu mwema Yesu, yu mwema.
Naimba tena ni mwema.
Yu mwema.
Huyu Mungu ni mwema.
Yu mwema.
Somebody sing in the spirit. There is a lot.
Yu mwema.
There is a lot. There is a lot.
Yu mwema Yesu, yu mwema.
Huyo Mungu ni mwema.
Yu mwema.
Huyo Mungu ni mwema.
Yu mwema.
Huyu Mungu ni mwema.
Yu mwema. Yu mwema Yesu, yu mwema.
Pastors,
In the name of Jesus.
Wachungaji, wachungaji,
Father Lord, you are merciful. Father Lord, you are merciful. You are worthy, you are worthy. You are worthy, O Lord, you are worthy.
My daughter, listen to me.
Binti yangu nisikize.
And these words are coming to me with a lot of power, and I cannot resist them.
Maneno haya yanakuja kwangu na nguvu na siwezi zuia.
I just have to speak to them. You are in a crisis you don't appreciate. I'm helping you right now. But the Lord is telling me, you are the one fertilizing it. Because you can judge it rightfully deep within yourself. You are a carrier of God. But there is a big struggle between the godliness in you and the flesh. And as a result of that, they have polluted the atmosphere above every aspect of your life, not just the marriage alone. Every aspect of it. I can see even at work, you are threatened. You don't know about this year again. You just don't know. You are threatened. You are full of anxiety. I see the atmosphere around you is covered with a cloud of darkness. And you are losing your glory day by day. And you are finding yourself in a chapter that coming out of it might be so costly. I want to help you. I want to give you life that this year, number one, You will walk in the fear of God. You will serve God. You will see the results and the benefits of believing God, and it shall be well with your family, with your work, with your health. I see a lot of pollution in your blood. The blood is totally contaminated of some stuffs of which the Lord is willing to heal you of. And the Lord is giving you a speech right now. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, naamini mtumishi wako, nakiri ya kwamba mimi ni mtenda dhambi. Leo naomba nisamehe Yesu, nionee huruma, nioshe dhambi zangu kwa damu yako takatifu, niregeshe utukufu wangu ulioibiwa, niregeshe heshima yangu iliyoondoka, na kuomba futa jina langu kwa kitabu cha maovu pamoja na waovu, andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo natangaza nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nitakukiri, nitakushuhudia, nitakutangaza kwa jina la Yesu. Pastors, lay hands on her and bless that woman of God before I anoint her. There's a great gift in her. Wendiano ise shindenya mbuwehe woluyali amarabani kanyola ndalachenda ninawe nzimirira muluchendo imberi umbukule mumulyango komwikulu ndinjire ninawe omwami yoli ninase omulina wanje katamu luchendo lwanje ndalachenda alala ninawe. Somebody stand on your shoes. Alala ninawe. Oh, katamu luchendo lwanje ndalachenda alala ninawe. Halala ninawe. Halala ninawe. Katamu luchendo lwanje. Amen. My daughter, listen to me. I'm a man of God who has nothing to lose, because I've grown up technically as a help of God. Everything you see about me, hakuna baba yangu hapa, hakuna mama yangu hapa, hakuna brother na sister, hakuna uncle. Everything you see about me, iwe ni kiatu nimevaa, iwe ni tai, iwe ni gari ninaendesha, it is God. And I'm confident to speak to you with boldness because he has helped me and I can testify God helps. And the God I serve ni Mungu wa watoto wa watu. Wewe ni mtoto wa mtu. Haiwezi kuwa kwamba kwa boma mzima ni wewe ushuhuda itaharibika.
No, no, that one I'm bringing it to an end right now.
In the name of Jesus.
I'm disconnecting you from your earthly father.
In the name of Jesus.
I'm becoming your father. I've never raised children and they fail. I'm giving you my spirit. You'll operate in my spirit. You'll operate in my anointing. Whatever I'm pouring on you right now, it is heavier than a Mataika Marama. It is heavier than a Mataika Bashisa. It is heavier than a Mataika Bakisi. So embrace it. Ninakupatia nguo nyeupe. Ninachukua yako nyekundu. Tafadhali linda nguo yangu. In your speech, in your attitude, in your worship, in your lifestyle, in your culture. Linda nguo yangu. Hakikisha inabaki kuwa nyeupe. You will prosper. You will prosper. Your marriage shall heal. Your children shall prosper. The work of your hand shall be productive. And you will become a solution, not just to your family members, but to the entire community. Abba Father, somebody like this, in the name of Jesus, in agreement with the servants of God, in the presence of the many witnesses of the gospel of grace in this house, today I lift a new soul before you, O God. A new soul before you. What a celebration in heaven, because the devil has lost. Tonight, in the name of Jesus, I lay my hand with the anointing oil over her life. I break the yoke of the evil one, the yoke of sin, the yoke of the flesh, the yoke of rejection, the yoke of drunkenness. I rebuke it. I break it in the name of Jesus. The yoke, nira ya kukataliwa, nira ya kudharauliwa, nira ya kutumiwa vibaya. Baba, kwa jina la Yesu, naivunja sasa, naivunja kwa damu ya Yesu, naivunja kwa jina la Yesu. I break it in the name of Jesus. Yes. Somebody in prayer wherever you are. Somebody in prayer wherever you are. Somebody in prayer. Yes. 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 And to as many as received him, to them he gave the right to be called children of God. Na kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanao wa pekee, ya kwamba yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Baba, kwa jina la Yesu, I lift this daughter before you. Glorious, ametukuka, amesamehewa. Hukumu yoyote iliyomwandama imeondolewa kwa kazi njema ambayo Yesu ameifanya kwa msalaba wa Kalvari. Hukumu yoyote, laana zozote, uadui wa familia zote mbili, yake na ya mume wake, ambayo ilikuwa inamwandama, katika jina la Yesu ninaivunja. I lay my hand upon her head. I speak to your mind. Renew your mind. Renew your mind. Renew your mind. Renew your heart. Renew your soul. Renew your spirit to the glory of God. Natangaza tena, hakuna hukumu juu ya huyu. I bless you with life. You are not dying prematurely. I bless you with life. Kwa jina la Yesu, I speak my spirit. I breathe my spirit over you right now. In the name of Jesus. Receive the Holy Spirit of God. Yes. Naamusha vipawa. Vipawa vya Kipentekote. Vipawa vya Mungu. Mapenzi ya Bwana. Ulichoumbiwa na Mungu ndani mwako na vifufua kwa jina la Yesu. Arise and shine, for your glory has come. Arise and shine, for it is your time. Arise and shine, for the Lord is pleased with you. Somebody get me a glass of juice. Father, in the name of Jesus, I lift this glass of juice before you. It is no longer juice, but the blood of Jesus that speaketh better things than the blood of Abel. Tonight, I bless it. As she drinks of it, it will sanctify her blood. This is an act of faith.
And without faith, it is impossible to please God. For the just shall live by faith. Nainua kikombe hiki cha juisi hii mbele zako. It is not manipulated. It is not made out of divination. It is a holy cup. And I bless it with the spirit, with the life. As she drinks of it, it is the blood of Jesus. It will work against tamaa ya pombe, tamaa ya vileo vya ulimwengu huu. Itaondoa hasira, itaponya kichochote chochote ambacho amerithi kutoka kwa ukoo, chochote ambacho ni cha familia, chochote ambacho shetani alipanda ndani mwa damu yake, ninaharibu virusi vya shetani, inaharibu na mpaka mizizi ya kazi za giza. Today in the name of Jesus, it is an injection as an antibiotic from heaven that will boost the appetite for the things of God, the appetite for prayer, the appetite for fasting, the appetite for serving God, the appetite for the fear of God. And as she takes of this, I command order in her house. Let there be order in her husband, in her children. I bless this house with love, with submission. Watoke kwa madhabahu hii na upendo ambao hawajawahi ona, na furaha hawajawahi kutana nayo kwa ndoa. Katika jina la Yesu, I bless that house with commitment, a teachable spirit. And as she partakes of this cup, even the husband is losing the appetite and the zeal of the flesh. And let it be known, 2026, a house was blessed, a house was reconciled, and it was this house to the glory of God. Let it be known, she shared the same cup with the apostle of Christ, and I take of it also. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Somebody help us sit down.